Hatuwezi kumlazimisha mtu kwa sababu uwezo wake tunamjua hali ya kuwa hawezi kufika. Na ndio maana amesurvive toka mwaka 93. Klabu ya kwanza kuandika historia na kuweka rekodi ya kucheza fainali kishirikisho kombe la Kafu ni Simba Sports. 1993 tunafika fainali. Wao walifika? Tuliwadai lazima wafike. Kwa hiyo unaweza ukazungumzia juzi matokeo ya Simba ya kupata point 3 ugenini. Mpanzu amehusika kuhusika?
Amehusika.
Sasa unaulizaje uwezo wake mtu ambaye mnashinda mgenini alafu na mashaka na uwezo wake unauliza? Kwa hiyo Mpanzu ni mchezaji mzuri. Wewe uliza kuna wachezaji hawachezi akina Baleke wako wapi wanakula mishahara? Wewe unamuuliza mchezaji anacheza na timu yake anapata mafanikio. Lakini sisi kama wana Simba tunaamini bado mechi ngumu. Na tunaamini bado tuko katika kundi gumu sana ambalo linahitajika kupiga mahesabu makubwa sana kuweza namna ambavyo timu yetu kufuzu kutoka katika hatua moja ya makundi kwenye hatua robo finali ya shirikisho barani Afrika. Leo hii mwandishi, na ndio maana nikakwambia angalia ugumu katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Kundi moja mtu ana pointi 9 lakini bado hajawa na uhakika wa kwenda robo finali. Mtu ana pointi 9 lakini bado hajawa na uhakika 100% anakwenda kucheza robo finali ya shirikisho barani Afrika. Hii inaonyesha namna ambavyo kundi hili lilivyokuwa gumu. Lakini sisi kama Simba, target yetu, mipango yetu kuhakikisha mwaka huu tunakwenda robo finali ya shirikisho barani Afrika. Moja ya sababu ya kufika robo ni kwenda kuwaunga mkono watani zetu na kuwakubali jina la mwaka robo ili liweze kuendelea. Ili jina lile maana yake liweze kuendelea, lazima sisi tufike wapi? Robo. Kajina kazuri kale. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi tunakwenda tukiwa total. Na hivi nilivyokuambia jeshi la alizini tayari liko Ethiopia. Lipo. Wamekwenda kuweka mipango sawa sawa. Na si kuishangaza dunia, tunakwenda kufanya desturi yetu. Simba anakwenda kufuzu kwenda robo finali ya shirikisho tukiwa nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Itakuwa kwa mara ya kwanza?
Si kwa mara ya kwanza. Si kuna mechi tumefungwa Algeria goli 3-1, timu inafuzu. Goli anafungwa Emmanuel Anodiokwi.
Msimu gani huu?
Nafikiri miaka mitatu nyuma, minne iliyopita.
Ligi ya Mabingwa.
Yes. Tunafungwa 3-1.
Sasa M2 ya
Ngoja. Wewe mbona mimi nikitaka kuzungumzia habari nzuri za Simba maiki yako unaikimbiza? Au ndo wale wale?
Kina nani?
Kwa hiyo sisi kufuzu, tuliwahi kufuzu 2003. Tunamtoa bingwa mtetezi, klabu bingwa barani Afrika. Tunamtoa klabu ya kwanza kwa ubora kwenye bara zima la Afrika, Zamalek ya Misri. Tena wakati huo aliongoza na sifa, wakati tunamfunga sisi ndo alikuwa bingwa wa Misri. Kwa hiyo sasa hivi mipango yetu na target yetu ndio hiyo. Kuhakikisha tunafuzu tukiwa nje ya nchi, inshallah kwa mipango ambavyo iko katika klabu ya Simba, namna ambavyo Mwalimu Fadlu alivyoandaa timu yake, namna wachezaji ambao wako fit kabisa, wako vizuri kwenda kupambana, inshallah tutakwenda katika uwanja wa Mwalimu Nyerere tukiongozwa na King Faida.
Hawa watani zenu wao wanasema njia pekee ya nyinyi kujivuna ni kufika fainali kama walivyofanya wao.
Sisi wasitulinganishe na wao. Wao wanaitwa Da Yanga, sisi tunaitwa Simba Sports. Sisi tuna mipango yetu na wao wana mipango yao. Wasitufundishe maisha
kwamba msipofika fainali hamtakuwa mmefanya jambo lolote kwa shirikisho.
Sisi 1993 tunafika fainali. Wao walifika? Tuliwadai lazima wafike. Leo kwa nini waandishi mnasema eti nyinyi wenzenu wamefika? Kwani kati ya wao na sisi nani walianza kufika?
Si watu wa Yanga.
No. Wewe si ndio mwakilishi wao, umekutuma na maiki yako uje kunioji? Au sio? Sio mwakilishi wao?
Bana, si kwa faida ya mashabiki.
Sawa, wewe si mwakilishi Sasa wewe kama mwakilishi na sisi tunakutuma nenda kawaulize kucheza fainali kati ya wao na sisi nani alianza?
wa mashabiki.
Ili sisi sasa mtuambie tunahitajika kuiga kutoka kwao.
Kwamba wakati nyinyi mnacheza fainali hamkuambia wao kwamba na wao ili waonekane wamefanya bora kwenye mashindano lazima wafike fainali.
Hatuwezi kumlazimisha mtu kwa sababu uwezo wake tunamjua hali ya kuwa hawezi kufika. Na ndio maana amesurvive toka mwaka 93. Klabu ya kwanza kuandika historia na kuweka rekodi ya kucheza fainali kishirikisho kombe la Kafu ni Simba Sports. Tumekuja wamefanya wao mwaka gani? 20 na ngapi? 22, 23. Hatukusema chochote. Kwa hiyo sisi malengo yetu si ya kucheza tu fainali. Inshallah Mwenyezi Mungu akimpendeza na maandalizi yetu kuona Simba tunakwenda kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika.
Sawa bwana, tumalize na Elie Mpanzu ambaye ni mchezo wake wa kwanza wa kimataifa akiwa na Mnyama. Ulimtazama kule Tunisia namna ambavyo alicheza kwa muda ambao alipewa na mwalimu Fadlu Davids na maendeleo yake ambavyo unamtazama. Ni mchezaji wa namna gani, na je, unamuona Mpanzu ni kweli unaona kuna kitu amekiongeza toka alivyokuja ndani ya kikosi cha Simba?
Ni mchezaji mzuri sana na kuna kitu kikubwa sana amekiongeza. Juzi kwa kushirikiana na wenzake kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi tunapata ushindi ugenini dhidi ya Waarabu.
Mpanzu kwa kushirikiana na wenzie
Yupo first half tumefunga goli. Kwa hiyo unaweza ukazungumzia juzi matokeo ya Simba ya kupata point 3 ugenini. Mpanzu amehusika kuhusika?
Amehusika.
Sasa unaulizaje uwezo wake mtu ambaye mnashinda mgenini alafu na mashaka na uwezo wake unauliza? Kwa hiyo Mpanzu ni mchezaji mzuri. Wewe uliza kuna wachezaji hawachezi akina Baleke wako wapi wanakula mishahara? Wewe unamuuliza mchezaji anacheza na timu yake anapata mafanikio.
Baleke kwani si kwani yupo Yanga?
Unaniuliza mimi shaka? Wala mtangazaji hajui Baleke anacheza timu gani leo. Musondo unamjua anacheza timu gani?
Yanga.
Nendeni mkawahoji hawa. Hawachezi. Wanakula mishahara tu. Watu wanalipa kadi zao, wao wanakula mishahara. Nyinyi mnakwenda kumuuliza mtu ambaye analipwa mshahara anaifanyia kazi timu yake anapata matokeo. Alafu mnauliza uwezo wake mnauonaje? Waandishi mna nini nyinyi? Au ndio mmetumwa? Leo unamuuliza mchezaji ambaye anacheza kwenye timu yake na inapata mafanikio, unaona mnahoji uwezo wake ukoje? Mbona mwendi kuwahoji hao ambao hawaonekani kabisa?
Bwana mimi sitaki kuwa mchoyo wa ama niseme nitakuwa nimefanya kosa endapo sitaufikisha ujumbe. Mimi nilifanya mazungumzo na Mwalimu Yanga.
Kizuruhuda sema. Sema Kizuruhuda.
Anatutazama ndugu yangu.
Kwa hiyo kama ndugu yako asiambiwe.
Sawa, mimi
Basi kama unaogopa jina kamuita jina moja anaitwa Msuri, kamuuliza bwana Kisugu anaambia unaitwa Msuri.
Bwana Mwalimu Yanga akanambia bwana ukikutana na Kisugu mwambie hata Joshua Budo Mutale naye alianza hivi hivi kama Elie Mpanzu. Na mimi nilimwambia Kisugu anakutazama, akasema ndio namtazama Kisugu, namwambia hata Budo Mutale naye alianza hivi hivi kama Elie Mpanzu, na tukasema Budo atakuja kuwa moja kati ya wachezaji bora sana.
Mutale kweli alianza hivi hivi, lakini amesaidia timu yake kwenye ligi NBC inashika nafasi ya ngapi?
Joshua.
Unajua kuna mambo madogo. Nendeni hao waambie vizuri Huda wazungumze wakiwa na data. Moja katika wachezaji Simba alikuwa anacheza kwa asilimia japokuwa ndogo ni Joshua Mutale. Moja ya mchango wake umesababisha hivi sasa ukienda kuangalia ratiba ya ligi Simba anachukua nafasi ya ngapi kwenye ligi ya NBC? Nyie mwaoje hawa? Leo timu gani inaongoza kwenye ligi ya NBC?
Mnyama.
Kama mnyama anaongoza, Mutale anacheza hachezi? Kama Mutale angekuwa na kiwango sio kizuri, ilikuwaje timu yake anayochezea ipate mafanikio na iongoze ligi? Achana na vindege vitetange hawa akina sema nile. Akina mwalimu wanazungumza hawana data. Hawafanyi research. Ni watu ambao wakishapewa 200 za pipi wanazungumza tu kwenye Kajenjere TV. Nendeni mkamwambia Budo ni mchezaji mzuri na ana mchango mkubwa kwenye timu yake, ili kwa ushahidi, na ndio maana timu yake inaongoza kwenye ligi ya NBC.
Bana, tumalize bana na ujumbe wote ambao kama unao, aidha kama atakuwa kuna jambo lolote nimesahau kukuuliza, aidha kama kuna jambo ulipanga kuzungumza na wana michezo wa Tanzania kwa ujumla, basi mimi nakupa wasaa. Tumefanya mazungumzo kwa muda mrefu kidogo.
Kwanza nikushukuru kwa Kajenjere TV kwa kazi nzuri unofanya.
Na kuweza kunipa airtime kuzungumza, lakini pia umenipa nafasi niwazungumze na Tanzania katika kile ambacho ninachojisikia. Niwakumbushe tu wa Tanzania kuna mashindano sasa hivi ya under 17 ya Girls Gift yanafanyika katika uwanja wa Chamazi Complex. Hakuna kiingilio, ni bure. Mashindano yameanza kuzinduliwa jana. Nafikiri timu ya kwanza kucheza ni JKT Queens ya Tanzania pamoja na timu moja kutoka Kenya, nafikiri inaitwa Akasia kitu kama hivi. Na JKT Tanzania imepata alama, lakini pia michezo leo inaendelea. Kwa michezo miwili, kuna mchezo ambao utakuwa saa 10, lakini pia kuna mchezo ambao utakuwa saa 12 ukihusisha timu moja ya Tanzania TDS nafikiri ya Tanzania inakutana leo. Kwa hiyo nichukua nafasi hii kupitia Kajenjere TV niombe Tanzania, mashindano haya yana msingi sana. Yameletwa na shirikisho la mpira barani Afrika kwa maana ya CAF, lakini yanasimamiwa na shirikisho la mpira Afrika Mashariki na Kati kwa maana ya CECAFA. CECAFA ametupa ofa kubwa wa Tanzania. Mashindano haya yafanyika katika maeneo yetu kwa maana yanafanyika katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF wamekwenda kuchagua uwanja bora kabisa, uwanja wa kisasa Azam Complex kwa maana ya Chamazi. Kikubwa wa Tanzania tunahitajika kwenda kuunga mkono haya mashindano. Moja ya sababu kuunga mkono, tunakwenda kuangalia football, tunakwenda kuangalia vipaji vya watoto wetu wa umri wa miaka 17, lakini hata hivyo ni kwenda kutoa support katika mashindano. Maana yake yakifanyika katika ufanisi mkubwa, tunakwenda kuwashawishi CAF mashindano mengine yanapotokea yaletwe kwenye nchi yetu. Kwa hiyo niombe sana Watanzania tuende kuyaunga mkono haya mashindano ili kuona namna ambavyo tunafanya vizuri, na inshallah kwa Mwenyezi Mungu tuitake heri JKT Tanzania, JKT Queens. Jana wameanza vizuri kwa ushindi na leo timu yetu nyingine Tanzania inakwenda kucheza na imani kwamba itapata matokeo mazuri. Kimsingi tuendelee kuwapa support ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa. Lakini pia niwakumbushe tarehe 27 mwaka huu ni siku ya mama wa taifa. Mbona maiki muondoa shehe?
Mama wa taifa sasa unamtaja, mimi ndoaje Mike KISUGU?
Mama amezaliwa mwezi huu tarehe 27 na imepewa sifa kubwa, mama wa nini?
Mkubwa.
Wa taifa. Otherwise yote kwa yote niwashukuru sana Kajenjere TV.